Alright, here your teacher, I'm Teacher Othman. Right, tuko katika mwendelezo wa 1000 plus common repeated words, maneno zaidi ya 1000 yenye kujirudia katika lugha ya Kiingereza. So today tuna making suggestions. Okay, katika kutengeneza maoni, kuleta maoni. So hii tunatengeneza maoni, mfano kama una maoni fulani katika lugha ya Kiingereza, you may use this structure, these phrases, right? Here with let's plus verb, uta plus pale verb. Okay, baada let's plus verb tutakuwa umetengeneza suggestion, maoni au mawazo katika njia nzuri. So let's, example there down, let's watch a movie, let's watch a movie. Acha tuangalie movie. Vipi tuangalie movie? Acha tuangalie movie. So let's watch a movie. Acha tuangalie movie. Okay, au ngoja tuangalie movie. Another one here. Why don't we? Why don't we? Why don't we? Kwa nini tusi plus their verb. Infinitive verb, right? The verb here you must press is infinitive verb. So why don't we verb? Kwa nini tusi? Example, why don't we watch a movie? Kwa nini tusiangalie movie? Kwa nini tusiangalie movie? Why don't we watch a movie? Kwa nini tusiangalie movie? Right? Another expressions here. How about, how about, how about, how about, vipi kuhusiana na, vipi kama iki, kama tuki, vipi kuhusiana na. So hapa na verb inaongezewa ni ing verb, itakuwa inaleta maana vipi kama tuki, vipi tukifanya kitu fulani, vipi tukienda, vipi tukila, right? Example, how about watching a movie? Vipi tukiangalia movie? How about watching a movie? How about watching a movie? Vipi tukiangalia movie? Right? Oh, the last one here. What about? What about? What about? Vipi kuhusiana na plus ing verb itakuwa inaleta suggestion like okay, vipi kuhusiana kuangalia movie? Vipi kuhusiana kuangalia movie? What about watching a movie? What about watching a movie? Vipi kuhusiana na kuangalia movie? Vipi kuhusiana na kuangalia movie? So that's for today. Just practice. These words must be practiced. Unapaswa kuyafanyia practice. So thanks a lot for being with me. So kama bado hujasubscribe, please subscribe ili kuendelea kupata masomo pale nitapotoa somo jipya, utakuwa unapata taarifa pale pale tu nitakapokuwa natoa somo jipya. So thanks a lot for being with me.